Da. Mambo yanakuwaje?
Mambo poa.
Mambo yente.
Fresh.
Mm.
Naona kila mtu
Kama huyu mzee leo kaisahau kitu kitu nini? Kumbe alikuwa anakula bwana.
bwana, nilikuwa nakula njaa ilikuwa inaniuma kidogo, si unajua kazi zetu. Usiku kama mchana, mchana kama usiku.
Eh.
Mchana tunalala, usiku tunakesha.
Mm.
Eh bwana, unaisikiza timu hii kupitia Bang na Pro24 DJs.
Mm.
Kila siku nakwambia ukisikia sauti yangu LA ulio ni kukujuza na kukufanya ujue zaidi kupitia station yetu ya taifa TBC Tanzania nzima tunasikika. Sasa leo wanangu, utaratibu wangu mimi ni ule ule, nakupa kitu kitu, lakini ndani yake na kuachia na vitu viwili. Kwanza, gwala kwa wanangu wananisikiliza na kutusikiliza kwa ujumla, cause kama unasikiliza kitu kitu inamaanisha unasikiza Bang yote, ma interview, maisha na watu, loud speaker, mada na vingine pia, na mikuno kutoka kwa ma DJs wetu, nikimaanisha DJ J1, DJ KG na DJ Fantastic.
Ndo maana yake, ndo maana yake.
Wote hao ni wanetu ndani ya Bang. Sasa utaratibu wangu bwana, mimi naanza na gwala kitu kitu and then nakusanua. Sasa leo gwala zangu za kwanza zinaanzia Ukonga Mazizini. H anaweza kunapajua kwa watu wa Ukonga kule nyumbani Mazizini.
Nyumbani.
Kuna mshikaji mmoja anaitwa Malisawa Kachuga Malisawa. Huyu Malisawa bwana H anapatikana pale Mazizini. Yaani ni mtu fulani wa kutuma miamara, ni mtu fulani hivi mjasiriamali, ana sehemu yake pale duka lake. So watu wakichinja chinja pale Mazizini, unaweza kwenda kwa Malisawa, unaweka mzigo unatuma.
Ah, watu wakikata manyama nyama pale.
Pia ni mwaminifu. Hata mimi mwenyewe nikiwa na miamala yangu fulani nataka nifanye, basi naendaga kwa Malisawa pale Mazizini kukamilisha kila kitu. Sasa nimekusanua hiyo na kumpa gwara mwanangu Malisawa kutokea Mazizini Ukonga, si ndio? Na gwara nyingine zinaenda kwa mwanadada huyu anaitwa Fatma. Huyu Fatma bwana anakaa Shinyanga. Ye ni mtu mara kwa mara anasikiliza, ila kila siku anasema mbona mimi sipati gwala unirusha. Sasa kutokea Shinyanga bwana Fatma, leo nimekurusha. Endelea kutusikiza Bang, endelea kusikiza TBC na vipindi vingine na kitu kitu. Sasa tukiachana na gwala
Mm.
na okay.
Vidude fulani hivi.
Echi kunguni unawajua eh?
Ya, sana tu.
Wenyewe watoto wa Kiswahili wanaita gofu.
Ah.
Aha, hatari kaka ola. Sasa kitu kitu ya leo nataka nikujuze kuhusiana na tafiti zilizofanywa nchini kuhusiana na huyu mdudu anaitwa kunguni. Unaambiwa hivi, kunguni chakula chao kikuu ni damu kutoka kwa binadamu. Yaani hiko ndo chakula chake kunguni, ni damu kutoka kwa binadamu. Pia kunguni ana uwezo wa kukaa zaidi ya miezi 5 bila kula kitu chochote.
Hata hiyo damu.
No, damu ndo chakula chake kikuu, kwamba ana vyakula vingine ila chakula chake kikuu ni damu ya mwanadamu.
Mm. Ni damu. Mm.
Lakini hapo hapo anaweza kukaa bila kula kitu chengine, yani labda tu damu ile ya binadamu ndani ya miezi 5. Unajua tofauti na wadudu wengine wanakula kula viuchafu, vinini nini.
Kutafuta ya.
Lakini hapo hapo kuna kitu watu tulikuwa hatujui. Unaambiwa kunguni hana uhusiano wowote na uchafu. Kama wengi wanavyodhani kwamba ukimuona sehemu kunguni tunasema uchafu. Kunguni yeye hali uchafu, yeye ni damu ya mwanadamu. Ila kunguni anaonekana sehemu ambapo anapata chakula chake kiurahisi, namaanisha damu. Ehe. Kwa kama geto mpo wengi hivi, kutokana kuna damu nyingi ya kutosha.
Ndo chakula chake hicho.
Pia geto likiwa chafu, geto safi huwezi kumkuta.
Unaona? Yeah, tuna wengi tunaamini hivyo. Ndio maana nimekujuza leo kwenye kitu kitu kwamba kunguni chakula chake kikuu ni damu ya mwanadamu, ya binadamu. Pia anaweza kukaa miezi 5 bila kula chakula chochote. Na chengine, kunguni hana uhusiano jamani na uchafu. Hilo ndo tuelewane.
Mm. Sasa si mbona
Ana uhusiano yani hapo umefeli. Ana uhusiano vipi wakati sehemu safi hayupo?
Sehemu safi yupo jamani, hebu tuendeni mbele.
Huwezi kumkuta hapa hapa benki, unataka kumkuta kunguni.
sehemu safi yupo.
Hapa Bang kuna baadhi ya vitu, kuna dawa, kuna mambo kibao.
Yaani mzee wa fact hilo la leo.
Umeona? Umeona? Kwa hiyo bwana, najua mmelipinga
Hilo la leo tumekupinga.
Maana
Au unasemaje?
kutokana
mimi nimekuja kushuhudia kunguni wapo sehemu nyingi zenye mauchafu uchafu. Unaweza ukaingia geto chaka moja yani ukainuka.
Ya,
Subiri.
Sasa
Kama studio kwa crush.
unaweza ukaingia ukatoka na kunguni.
Sasa mimi ndo maana nimeamua kuwajuza hilo kutokana hata mimi kabla kufanya research na kuipata nilikuwa najua kunguni anakaa kwenye uchafu sana.
Eh, ukathibitishiwa. Je, je.
Mimi nilikuwa najua. Lakini baada ya kufanya research hiyo na kuna mshikaji niwe kukutana naye, sio kumtaja jina.
Aha, aha. Ni smart,
Smart mzee.
Yaani ukiachana na hiyo research, Jomba, ukiachana na hiyo research kwenye maisha ya kawaida sisi tuna research zetu pia.
Unajuaje alizama geto la msela mchafu akanuka? Eh, kibongo bongo sasa.
Kuna sehemu huwezi kumuona kunguni kaka. Hata kwenye hizi lodges.
Mm.
Nenda za buku 3, buku 4.
Zile taulo kama jinsi zile.
Nenda za 50-50. So kwa hili wala mjua fact ya hili tumekukataa. Wewe tupishe, tuachie na dundo lako.
Kunguni bwana, kunguni anakasema wote bwana.
Yaani kwa hili.
Kwa hiyo nahisi kama watu wamekataa, ila wewe unaisikiza timu hii pia unaweza kutuandikia message, wewe unaonaje kuhusu kunguni? Lakini kitu kikubwa tujue kwamba kunguni chakula chake kikubwa ni damu ya mwanadamu.
Damu
Pia anaweza kukaa miezi 5 bila kula chochote.
pia.
Lakini kunguni hana uhusiano wote na uchafu. So anakaa sehemu inapopatikana chakula kiurahisi. So ukikaa msela, mchafu mchafu nini, damu, kwa sababu jue watu wengi hawaogi nini, so damu anaipiga sana kunguni.
Anapita na wewe.
Hiyo ndio kitu ya leo.
Okay.
Sasa wacha nikuache na dundo. Bwana, nao imekuwa ni time ya wasanii wengi wameandika ngoma. Wasanii wengi wameandika nyimbo za kumsifia na kumpongeza, pia kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi anayofanya, vita anayopambana. So ni jambo la muhimu mtu anapofanya kitu ukampongeza. Tusisubiri aondoke amalize muda tuanze kusema no, tumpongeze wakati yupo ili aendelee kututumikia sisi wananchi wake wa Tanzania, na Mungu aendelee kumpa afya Mheshimiwa Rais, rais wetu ambaye ni kipenzi cha watu, rais wa maskini.
Yeah.
Sasa dundo la leo bwana nakuacha nao ni kutoka kwa Harmonize. Jana nilikuacha na original yake kwa Ngwalo akiwa na Diamond, lakini leo nakuacha na remix sasa kwa Ngwalo ambaye ameimba kwa kusifia vitu vinavyofanyika katika chama tawala, si ndio? Mama NKG pale atatuachia kwa Ngwalo tusikie Harmonize jinsi alivyobadilisha ule utunzi kumsifia mtu mwingine akaja kuleta kusifia maendeleo na vitu vinavyofanyika kutokana na uongozi tunakuwa nao na chama chetu pendwa. Oya, hilo ndo dundo letu kwa Ngwaru remix kutoka kwa Harmonize, tukae humo.